Wana CCM, twendeni tukayaseme mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tuyajue kwenye kata zetu nini kimefanywa, kwenye halmashauri yako nini kimefanywa, uwe nayo yote. Kama huna, waambie pale wakuandikie, yapo. Tusiende kwenye mikutano hii tukawa tunasema tu CCM oye, diwani anaupiga mwingi haupigi, anaupiga. Mnanijua mimi ndio mwenezi hapa, nipige sarakasi, piga. Mama fulani anapendeza, apendeze, anapendeza. Imebaki dakika 5, mkutano unaisha, tukutane wakati mwingine. Umepeleka ujumbe gani? Kwa hiyo tupunguze mbwembwe ambazo hazitusaidii wakati huu tunakwenda kwenye uchaguzi. Tuwe na ujumbe, kazi zilizofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama huna, kabla hujaenda kwenye mkutano kesho kutwa, nenda kwenye ofisi ya kata, nenda kwa mkurugenzi, muone mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwambie bwana, mimi nina mkutano pale kwetu, nataka niyajue mambo yaliyofanywa, bado siyaelewi. Atakupa wataalamu, watakutolea kale kata yako nka iya, wilaya yako iya, mkoa wa Pwani uwa hapa, taifa iya hapa. Ukienda kwenye mkutano, haya ndio mambo ya kusema. Na ndio maana ya 4R kwamba tubishane kwa hoja. Sio mbwembwe mbwembwe, mkutano umebaki dakika 5, jamani tutakuja tena, asanteni sana. Mkienda kwenye mikutano ya hadhara, mheshimiwa mwenyekiti anajua na viongozi, huwa kunakuwa na watu wanakuaga wanasimama mbali mbali kidogo, wanakuwa wamesimama hivi kule. Acha wale wenzetu wanakuwa karibu karibu, wale wanakuwa mbali mbali hivi wamesimama pembeni. Wale ni watu hawana chama mara nyingi, wamekuja kusikiliza ujumbe. Wewe diwani unasema nini? Mwenyekiti wa chama wa kata, mwenyekiti wa jumuiya wa kata, una ujumbe gani? Wanasikiliza. Ukiishia na mbwembwe kabla ya ujumbe na hoja, wanaondoka wanasema hawa jamaa hakuna kitu, maneno matupu. Tunakifanya chama chetu kisiendelee kuungwa mkono kwa kasi kwa wale wanachama wapya na wafuasi wapya. Lakini hatukatazi mbwembwe mbwembwe, lakini ziwe baada ya ujumbe. Basi anza kueleza tulikotoka kwenye kata hii. Tulikuwa hatuna shule, serikali ya CCM ya awamu ya 6 imejenga shule fulani. Tumejenga madarasa 5 shule ya msingi. Tumeletewa fedha za kujenga zahanati katika kijiji hiki. Tumejengewa daraja hapa, watu walikuwa wanapata shida. Tumejenge, unaeleza mafanikio. Jamani, huu ndio wakati. Sasa wale unaona wanatikisa kichwa kweli. Watu walikuwa wanakamatiwa kuku zao, sasa hivi madarasa yamejengwa na serikali ya Dr. Samia. Watu wanatikisa kichwa, wanasema kweli Dr. Samia na serikali ya CCM imefanya mambo. Sasa hivi watu wamesoma bwana. Shule za kata hizi mwenyekiti zimesomesha watu. Watu wana maarifa, sio wale ambao tulikuwa tunafikiri tu unawaimbia. Wamesoma, wanajua kupambanua. Ukisema daraja kweli, ndio lile lile kweli, kweli. Zahanati kweli nilikwenda kutibiwa. CCM oye. Lakini binadamu hulka yetu ni kusahau. Leo ulikuwa unalala, kesho unawaza utakula nini. Ukikutana na mkuu wa wilaya hapa amebana, hebu chukua 20,000 hii ukale, ushapata chakula cha kesho. Unasahau tena lile tatizo kama lilitatuliwa. Binadamu wanahitaji kukumbushwa. Wananchi wanahitaji kukumbushwa. Na unaweza ukafika kwenye kijiwe kabisa wanasema hawa CCM hawa hawajafanya lolote. Tunahitaji kukumbusha kwamba tumefanya 1, 2, 3. Na tunapowakumbusha ndio tunajenga uhalali wa chama chetu kuungwa mkono. Ndio maana Dr. Nchimbi, katibu wetu mkuu, anasema twendeni tufanye ziara kwenye matawi, kwenye kata, tuwatembelee na mabalozi. Tukawatie moyo wenzetu mabalozi wale kwamba jamani, kazi yenu tunaiheshimu, tunaithamini, tuko pamoja. CCM oye. Twendeni tukaiseme hiyo kazi. Viongozi tukashuke 30% ofisini, 70% site. Watu wagongane kule site. Akitoka jumuiya ya vijana anaingia UWT. Akitoka UWT mzazi kaingia. Akitoka mzazi chama kimeingia. Sio wakati wa kukaa saizi. Ni wakati wa kuhangaika, kuwaeleza wananchi tulichofanya, kuwaandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. CCM oye! La mwisho, tuwapelekee wananchi wagombea wazuri. Vikao vyenye mamlaka ya kuchuja, tupeleke wagombea wazuri. Tunakwenda kwenye serikali za mtaa na vijiji. Tusipeleke wagombea tunawateua pale, ukienda kule inabidi mtafute na dodoki la kumsugua. Inabidi mumuite na mzee Mlao hapa, mzee njoo tusaidie. Aje aseme jamani, namchukulia dhamana, nitazameni mie mwenzenu, huyu mtamuongoza. Sasa mzee atawaongoza wenye viti wa mitaa wangapi? Atawaongoza, msimpe kazi hiyo. Au mkuu wa mkoa aje aseme jamani, sisi ndio serikali tutatekeleza ilani. Mgombea inabidi umjaze maneno chumbani kwanza, sema hivi, sema kidumu Chama cha Mapinduzi, rudia tena, rudia tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu katutembelea kwenye mifuko yetu. Kwa sababu ukiwa na shida shida pale kwenye tawi na nini ya mafuta anakuona. Sasa wanasema huyu ndio mgombea anakubalika, kumbe anakubalika na mfuko wako. Au mgombea anajulikana historia yake kabisa pale kwamba huyu bwana ni tapeli kabisa wa ardhi za watu. Sasa anatumia ile hela ya utapeli huko na nini na nini, anapenyeza pale, mnasema anakubalika huyo huyo, baba baba baba. Baadaye kumuuza kwa wananchi inakuwa shida. Tunakipa chama mzigo. Hayatokei hayo. Nafika sehemu nakuta mpaka viongozi wa chama wamepiga magoti. Na waomba jamani, mimi hii ya mwisho mpeni. Mgombea mmoja anasema hii ya mwisho. Wakati mwingine unaona hata mwenyekiti wa chama taifa, mgombea urais wetu sehemu nyingine kule anafika anasema jamani, basi hii namchukulia dhamana mimi ya mwisho. Manake huyu bwana ni tatizo. Kwa tupeleke wagombea, tupendekeze wagombea wazuri na wale ambao ni wajumbe wa vikao vya uteuzi, tupeleke wagombea wanaokubalika. Tusikipe ugumu chama chetu kwenye kushinda. Afike pale tena mgombea hapo anafika kwenye uchaguzi wa 2025, tumesema hapa Pwani ni kushukuru tu. Kazi iliyofanyika hapa, kura zote ni za Dr. Samia. Sasa afike tena aanze na diwani, watu wanasema diwani wenu huyu asalimie. Watu wanasema hapana. Umpe tena kazi Dr. Samia, anasema jamani namchukulia dhamana. Hapana. Ndio maana tunasema Dr. Samia, hawa wengine tunawaunga mkono katika kipindi chao cha uongozi, tuwape nafasi wachape kazi, halafu zile kazi zao kule watachakatwa na chama. Au sio jamani? Tuwape nafasi kweli wafanye kazi. Hawa ndio wabunge wa CCM, ndio madiwani wa CCM na bado wanatekeleza ilani. Madiwani mpo? Tuwape nafasi. Usifanye vurugu. Sasa diwani anafuatilia mradi wa karavati kule TARURA, anaambiwa bwana jamaa kashaingia kule. Anakata 20 kila mjumbe. Anakimbia kutoka halmashauri kuja kuangalia hali ya siasa kwenye kata. Maana hapa katikati wataibuka madalali na wapambe. Sasa mheshimiwa Koka uko wapi? Sasa niko bungeni, hebu toka kidogo. Jamaa kashaingia. Hali ikoje? Kata zile mbili upepo umegeuka. Anakata jamaa. Sasa unajua nilikuwa nimejipanga kuchangia na nini. Sasa unamtoa mbunge kwenye focus kule, anaanza kufikiria huku wapambe. CCM oye. Jamaa anamwambia wewe endelea na kikao kwa sababu wewe nitumie fungu, mimi nitaratibu. CCM oye. Kwa hiyo wapambe nuksi wataibuka sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.